Unapozungumzia mwanamke wa mithali, before, kabla ya kuangalia mithali, ujue mwanamke ni kitu cha muhimu katika ulimwengu.
Okay.
Yes, tunapozungumzia mwanamke, bila ulimwengu, bila mwanamke ulimwengu ulikuwa ni changamoto. Na tukija kuangalia katika story ya mwanzo, Mungu anaumba ulimwengu, katika kuumba ulimwengu akaona kuna kitu kina miss. Alikuwepo Adam, kukawa na wanyama wengine, aliona kuna kitu kina miss. Kile kitu kinacho miss alikuwa ni mwanamke. So lazima ujue kabla ya kumwangalia mwanamke wa mithali, kila mwanamke ajijue katika ulimwengu yeye ana kitu cha umuhimu sana cha kufanya ulimwengu uweze kwenda. Kila mwanamke katika ulimwengu yeye ni chumvi, yeye ni nuru. So tukienda moja kwa moja kuangalia mwanamke wa mithali, mwanamke wa mithali amezungumziwa katika engo tofauti tofauti, lakini kubwa sana amezungumziwa kama mke mwema.
Sasa Pastor, mimi leo natamani tunasoma mstari wa Biblia halafu unatuchambulia huyo mwanamke wa Mithali ni nani.
Yeah, of course, I know. It's okay. It's okay.
Tutasoma kitabu cha Mithali sura ya 31, tutaanzia mstari wa 10 ukisema, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Wow. Na anasema mke mwema ni nani awezaye kumuona? So kila mtu anaweza kumuona mke mwema, ila tunaweza tukaona wanawake lakini tusijue kama ni wema. Tujue kwanza, cha kwanza kuna tofauti kati ya mke na mke mwema. Kuna aina tatu. Kuna mwanamke, kuna mke na kuna mke mwema. Aina tatu. Wote wanaweza kuwa wanawake lakini wasiwe mke na asiwe mke mwema.
Interesting.
Yes. Kwa mwanamke na aliyefikisha sifa ya kuitwa mwanamke, sifa za kuolewa. Mke ni alishaingia kwenye ndoa tayari. Mke mwema huyu ndo amekuwa ana karakta zote za mke mwema. Ni yule ambaye anajua nafasi yake ndani ya ndoa. Unanielewa sijui?
Ndiyo.
Yes, anayejua nafasi yake ndani ya ndoa. Katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2, pale utakuja kuona Mungu anapozungumzia kuhusu swala la mwanamke, anaambia Adam atamfanyia mwanamke, na Adam baada ya kupata mwanamke, baada ya kumwona akasema yeye kama ni mfupa katika mifupa yake, ni nyama katika nyama zake, akawa mke wake. Lakini ukija kusoma mbele kabisa, before Mungu anasema amfanye mtu wa kufanana naye ambaye atakuwa mwanamke. Lakini kabla kuwa mwanamke, kabla kuwa mke alikuwa mwanamke, baadaye ndo akaja kuwa mke. So tuna wanawake wengi lakini sio wake. Lakini katika mke kuna cha ziada ambacho ni cha tatu, mke mwema awezaye kumwona nani? Yule ambaye anaweza kuongozwa na Roho Mtakatifu kujua huyu ni mke mwema. Watu wanaweza tukatambua kama huyu ni mwema au sio mwema. Kuna karakta tutaziangalia kwa mtu. Kuna karakta za kuangalia, amesema mtawatambua kwa matunda yao. Sio tu kwa mke, kwa vitu vingi sana, ili niweze kumjua huyu ni mwema sio mwema, taangalia lifestyle yake, matendo yake, tabia zake. Yes.
Mstari wa 11 unasema, moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato, humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake.
Yes, sir. Moyo wa mumewe humwamini.
Humwamini.
So mpaka nikwambia kuna mke na kuna mke mwema. Mke mwema ambaye amekamilika katika vitu vyote, ni mfanyaji kazi, anajua nafasi yake, anajua majukumu yake. Asilimia kubwa wanahisi kuwa mke ni kitu rahisi sana. Kuwa mke mwema ni kitu rahisi sana. Kuwa mke, mtu yote anaweza kuwa mke, lakini kuwa mke mwema ni kitu cha ziada. Mke mwema ni yule anayekaa katika nafasi yake na kujua majukumu yake, kutoingilia majukumu ya mume wake. Kuna changamoto za sasa hivi, asilimia kubwa wanawake wanakaa katika nafasi za waume zao, na ndio maana kumekuwa na changamoto katika ndoa, kwa sababu ametoka katika nafasi yake, amekaa katika nafasi ya mwenzake. Ukija kusoma katika kile kitabu cha Mwanzo, kosa lililotokea mpaka likatokea anguko, Adamu hakukaa katika nafasi yake, Hawa akajikuta amekaa katika nafasi ya mume wake. Kwa sababu gani? Nafasi ya mwanaume Ilikuwa ni majukumu ya kwenda kutafuta chakula mtu ale. Ilikuwaje Hawa akatoka kwenda kutafuta tunda ale? So alitoka katika nafasi yake ya kuletewa akaenda kutafuta. Alichoenda kukitafuta ndicho alichokipata na kukatokea anguko. So ukitoka katika nafasi yako, tunakutoa katika nafasi ya mke mwema, kwa sababu utaona vitu vitakuja, uta struggle tu na utahangaika navyo tu automatically, kwa sababu unalazimisha vitu ambavyo sio sehemu yako, sio nafasi yako. Na ndio hicho kilichotokea hata kwa wazee wetu Adam na Hawa, na ndio hicho kinaumiza watu wengi sana sasa hivi.
The Spirit.